Longele, kaunti ya Samburu, wameachwa bila makao baada ya operesheni ya maafisa wa usalama. Wengi walihama ama wamehama makwao wakihofu usalama wao. Martin Macharia na mengi zaidi.
Ndio taswira katika vijiji vinne Samburu Mashariki, wakazi hapa wakishuhudia uharibifu wa nyumba zaidi ya 24 ikiwalazimu familia 138 kukosa makazi kufuatia operesheni ya serikali iliyoanzishwa saa 11 asubuhi.
Mekanyanga yote, sina chochote sasa.
Akieleza hasira yake, Andrew Liasereu, mzee wa Seriolipi, alilaani hatua ya serikali akitoa wito kwa mashirika ya haki za binadamu kuingilia kati.
Manyata ameathirika ni 24, lakini watu wale waathiriwa ni watu 138. Lakini kulingana na haki ya binadamu, watu serikali ile iliharibu hiyo manyumba, hawa watu wanataka msaada, kwa sababu watu wana malazi, wana manyumba, wana chakula. Hiyo serikali waliharibu hiyo vitu, wakakuja kusaidia watu walioharibia hiyo manyumba.
Elizabeth Lobali alieleza uzoefu wa kutisha, akieleza jinsi magari yenye ngao yalivamia nyumba zao wakiwaacha bila makazi. Lobali alisisitiza mateso aliyoyapata kutoka kwa maafisa usalama, ikiwa ni pamoja na ukatili wa kimwili uliosababisha majeraha yanayohitaji matibabu. Lobali aliomba msaada wa dharura, akisisitiza hali ya kutisha inayokabiliwa na familia zilizolazimishwa kuvumilia baridi bila makazi wala chakula cha kutosha.
Kifaru walikuja kubomoa manyumba na hatujui makosa ya nini walibomoa kwa manyumba serikali. Sasa hatujui mpaka kwa leo, hatujui ni nini ndio tumekosea. Na waligonga watu, walichapa watu, wengine wako hospitalini. Sasa sisi tunataka basi kutusaidia, hatuna manyumba, hatuna mahali ya kulala, tunakaa tu nje, baridi imetumaliza sisi, hatuna chakula na tuko na watoto wadogo, watoto wadogo watumaliza kwa baridi. Mmoja amepelekwa hospitali, yeye alikuwa tu alikuja walichapwa, sasa wako sasa hospitalini na hatujui sasa akaaje.
Lekalei Linyarua alishiriki hadithi kama hiyo ya ugaidi, akikumbuka jinsi familia zilizoamshwa kwa vurugu na sauti za uharibifu wakati magari yenye ngao yalipovunja nyumba zao. Uharibifu ulikuwa mkubwa na mali za kibinafsi ikiwa ni pamoja na vitabu vya wanafunzi na hata mifugo ikiharibiwa katika machafuko hayo. Linyarua alikosoa hatua za serikali akieleza kama aina ya unyanyasaji dhidi ya raia wasio na hatia.
Sema kufuru utaingia nyumbani, hakuna makosa, amekanyanga watu yote, hata chakula ya watoto hapo kwa nyumbani hakuna kitu. Hata koko yangu amekufa, amekanyanga, hata mali yangu yote amekanyanga. Serikali utasaidia mimi, kumbe utakanyanga tena, hiyo ni mbaya.
Martin Macharia, Look Up TV.
Naam, tukiachana na hayo, maafisa wa polisi.